Tukisonga mbele ni kwamba kaunti ya Taita Taveta imetajwa kusalia nyuma kimaendeleo, jambo ambalo limewaleta pamoja viongozi wasomi kutoka kaunti hiyo kujadiliana mustakabali wa maendeleo katika kaunti hiyo, hasa katika muhula huu wa tatu wa ugatuzi. Viongozi hao wanajadili mbinu za kutumiwa kusaidia kupiga jeki suala la maendeleo, huku wakiwahusisha ama kuhusisha maoni ya wenyeji. Hezron Kimari akiwa anaarifu zaidi kutoka Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, ikiwa hivi sasa ni muhula wa tatu tangu serikali za ugatuzi kuanza kutekelezwa humu nchini katika magatuzi yote 47, viongozi wasomi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta hivi sasa wanakongamana hapa Mwatate katika kile ambacho wanasema ni kuweza kuangalia kwa pamoja jinsi ya kutakavyoweza kutatua changamoto ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikitatiza kaunti hii, zinazosababisha pia kaunti hii iweze kusalia nyuma kimaendeleo. Na nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wale wawakilishi wa kongamano hili, pengine waweze kutuelezea nini hasa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta watarajie kutokana na kongamano hili ama mazungumzo haya ambayo yanaendelea hivi leo.
We have been lagging for the last 15 years of 10 years of the devolution, and it has just come to our attention that if without unity we cannot proceed anywhere. And so this meeting for today ni mkutano wa kihistoria, maana ni mkutano ambao umehudhuriwa na kila aina ya mtu kutoka Taita Taveta County. Tuko na retired civil servants ambao wamefanya kazi kwa serikali ya Kenyatta, ya Moi na ya President Uhuru na sasa kwa Ruto. Tuko na servicemen ambao wamekuwa kwa jeshi up to the highest ranks. We have senior professionals, professors who are in the field of academia. And so this county is rich with resource, both intellect and otherwise. And so for the purpose of this caucus was to chart a way forward. And we are pleased that the governor honored us with his presence, and he also committed that going forward we'll have quarterly meetings to actually gauge how far we have come.
Huko nyuma kulikuwa hakuna political goodwill kwa kuleta watu pamoja. Wale ambao walikuwa katika uongozi walikuwa na selfishness zao wenyewe, lakini sasa kuna unity. Kulikuwa kuna unity kabisa. Watu walikuwa na suspect one another. Kama umetoka Taveta unaonekana kama Mtaveta, kama umetoka Taita kama Mtaita, hata Wataveta wenyewe wanavutana, Wataita wenyewe wanavutana. Lakini sasa kuna umoja sasa katika kukutana pamoja na sisi na kushauriana pamoja. There is unity now, na also kuna hope. Wataita wana matarajio mengi sana kwa maendeleo kupita kwa county governor Mwadime. Lakini sasa nao tumekuja pamoja na professionals, hayo matumaini yanaongezeka zaidi na expectations itakuwa kubwa zaidi, kwa kutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi because there is unity now and there is will for people who understand what development is kuja nyumbani sasa.
The transition of governors has been a bit frequent. We have had 3 different governors since the inception of devolution, and that is not very good for the county. So we do pray that if we can support this current government, that some good work will come, not just for the people in power, but for the citizens, because we need services to reach Mwananchi. And with various turnouts and turnovers, it becomes very difficult for a good government to even put in place systems that are going to be sustainable for purposes of ensuring stability of the county. We are also calling upon all these inputs and the development plans to ensure that there's integrity in everything, because in order to avoid leakage of resources, to avoid mismanagement of resources, to avoid stealing of resources, to ensure that we have a government whose systems will work.
Vile vile tukazungumzia umuhimu wa kufanya kazi na serikali ya kaunti na wale viongozi wote ambao wamechaguliwa, na hasa tukiangazia masuala muhimu ya kaunti yetu, pamoja na swala nzima la maji, swala nzima la kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha, masuala ya elimu, masuala ya uchumi, na uchumi wa kaunti hii unasukumwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kilimo, kitu ya pili ni swala la madini na vile vile utalii, hasa tukizingatia Kwamba tuna mbuga ya wanyama ya Tsavo.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa viongozi hao wa Taita Taveta ambao ni wasomi kutoka matabaka mbalimbali, wanasema wanayo imani kuu kwamba hivi sasa kaunti ya Taita Taveta katika masuala ya uongozi, masuala ya miradi na vile vile pia huduma zitakuwa katika kiwango kingine kufuatia majadiliano haya na makubaliano ya pamoja ambayo ni kitu ambacho hakijawahi onekana katika miaka iliyopita. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Na viongozi na wenyeji katika sehemu ya Bonde, eneo bunge la Cherangany, wanalalamikia ongezeko la kunyakuliwa kwa ardhi ya umma. Wamewalaumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa kujitengea vipande vya ardhi hiyo ambayo inastahili kuwa ya umma. Hii ni baada ya vipande vya ardhi ya shule ya Bonde, kituo cha afya cha Bonde na ardhi iliyotengewa kuwapa makao waliofurushwa sehemu tofauti kuchukuliwa na maafisa wa serikali eneo la Bonde Cherangany. Akizungumza kwenye mkutano wa baraza la wakazi wakiongozwa na mbunge wao Patrick Simiyum, wameitaka tume ya ufisadi EACC na DCI kuanzisha uchunguzi na kuwakamata washukiwa.
Mwenye ako ndani ya serikali ni huyu Simiyu anaongea. Hapana danganya watu ati wewe uko kwa serikali. Mimi sasa nikiingia kwa ofisi ya president atafungulia mimi mlango. Wewe utafika huko lini? Si unadanganya watu hapa. Kwa hivyo hiyo ukora na ujanja iliyokuweko, nimesema kuanzia leo tunazika kwa shimo ya sahau. Na nyinyi pia mlinde mali yenu ya mwananchi, ili mtoto wako aweze kufaidika. Mimi sifanyi hiyo kwa sababu mimi nataka kufaidika pale. Ninataka mtoto wenu aweze kufanya nini? Mtoto aweze kusoma, usalama uweze kupatikana na mambo mengine. Na mtu asiambie wewe ati unajua mimi niko karibu na serikali, utashinda mjumbe. Nimejua siku ya leo ya kwamba kulikuwa na mambo ya local component, na hiyo local component ilikuwa iwe ya mwananchi wa hapa, haikukuwa ifaidi mtu yeyote wa serikali. Ninaenda kuhusisha kitengo ambacho kinahusika kufanya uchunguzi ili tuweze kurudishia wananchi wa hapa.
Kwingineko, licha ya kuwa mwenyeji wa bwawa la Seven Forks, wakazi wa Mbeere kaskazini mwa kaunti ya Embu wamelalamikia kuwa takriban vijiji 400 vimesalia bila umeme. Wameweka bayana kuwa wamekuwa wakisafiri kwa takriban kilomita 10 kupata huduma za umeme, jambo linalowasababishia kupoteza muda mwingi kwa siku pamoja na gharama za nauli kufika mji wa Siakago kwa kutumia pikipiki. Aidha, wazazi wanalalamikia kuwa matokeo ya wanafunzi wengi yamedorora, kwani wanafunzi wanalazimika kutumia taa za koroboi ambazo zinaathiri macho yao, huku wengine wakilazimika kutibiwa mara kwa mara. Akizungumza wakati wa uwekezaji ama uwekaji wa transformer katika shule ya msingi ya Butuka huko Mbeere kaskazini mwa kaunti ya Embu, mbunge wa eneo hilo Geoffrey Ruku alisema ni aibu kwamba wakazi wa Mbeere hawawezi kufurahia matunda ya rasilimali wanayomiliki.
Watu wa mbele wamewaswa bila stima. Sasa Mheshimiwa Rukundi amekuja kuona hiyo shinda inakuanga na watu wa mbele, akatuletea stima. Kwa hiyo tunamshukuru sana tukiwa watu wa Ibutuka kwa sababu tutafanya kazi mingi na hiyo stima. Hata itasaidia kujenga kanisa. Tuko na kanisa kubwa pale tunajenga, na tulikuwa tupate matatizo ya moto, lakini sasa tumeona stima, tutatafuta tu fundi peke yake.
Alikuwa ameharibika macho. Saa hii watoto wengi wanatumia miwani ili kusoma, na ukienda kununua hiyo miwani ni pesa mingi. Sasa hawatakuwa na shida tena kwa sababu mwangaza umekunja.
We are here to ensure this village of Ibutuka has power. We did a survey of Mbeere North constituency, and we realized there are 368 villages with no power. If you multiply 368 villages with no power times 100 people per village, then we are talking of over 30,000 people in Mbeere North are in darkness. Actually, more than close to 40,000 people in Mbeere North are in darkness.
And it is unfortunate that the number of transformers we have in Mbeere North, we don't have not even a single transformer which is under the last mile connectivity.
Wakazi wa maeneo ya Laikipia Kaskazini na Isiolo wameombwa kujenga ua wa stima kwenye sehemu zao za makazi ili kuzuia mzozo baina ya binadamu na wanyamapori. Wito huo ulitolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali katika shule ya sekondari ya Lebarisheki iliyoko katikati mwa mpaka wa kaunti hizi mbili wakati wa kukamilisha ujenzi wa ua wa stima shule hiyo. Visa vya wanyamapori haswa ndovu kuvamia wenyeji maeneo haya vimekithiri sana, hivyo basi mashirika haya yameanza miradi ya kujenga ua wa stima shuleni. Wakazi huku wametoa shukrani kwa juhudi hizi wakisema kwamba wanyamapori wamekuwa kero na kuharibu vitega uchumi hasa katika kuhatarisha maisha yao.
Kama tungehamia mahali hapa bila fence ambayo ni ya stima ambayo inaweza kuzuia hawa wanyama kuingia shule, wanafunzi wangekuwa hatarini. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa sababu kwa sasa ndovu hawawezi ingia kwenye compound ya wanafunzi hata kama ni usiku, wako salama kwa sababu hapa ni corridor. Hata ukiangalia around miti mingi imeharibiwa na ndovu na kazi hii inatendeka hata sana sana mchana tu na pamoja na usiku kwa sababu ya ndovu.
Kuna siku ingine hata kuna mtoto mmoja hata kwanza alikanyagwa na ndovu hapa, na kwanza ndovu ikiingia hapa hata inazuia hata ng'ombe kutoka ama watoto kwenda shule, inatutesa sana. Kwanza hapa ni korido kubwa sana ambaye sehemu ambaye ndovu inaishi. Kwa hivyo tunashukuru kwa wale ambaye wahisani ambaye wametusaidia kusaidia kwa hii fence.
Tuli-identify hii shule kama shule moja ya kuweka mradi ya solar electric fence. Ya kwanza kuzuia ndovu kuingia na kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Ya pili pia kuzuia jamii ama mbuzi na wanyama wengine kuingia na kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Kwa hivyo ndio maana ya mradi hii ambaye leo tumeweza kuja ku hand over kwa shule na jamii, ni kusaidia kupunguza conflict ama kupunguza mzozano baina ya wanyama wa porini haswa ndovu na watoto wanafunzi.
Tatizo la maji linaendelea kukumba maeneo mengi katika kaunti ya Migori, huku eneo la Nyatike likiwa limeathirika zaidi. Wakazi wa eneo hili wakisafiri kilomita kadhaa kutafuta bidhaa hiyo muhimu, huku chemichemi ya Nyandwa ama ya Nyandiwa ikiwa ndiyo eneo pekee lililo na maji. Wanawake wa eneo hilo wanalalamika kuwa ukame umeathiri shughuli zao za kijamii, wakitumia muda mwingi kutafuta maji.
Sehemu ya maji jamani, sisi tunatumia maji lakini tunahangaika. Maji yenyewe tunang'ang'ania na ng'ombe. Kila mtu anatoka saa 10, yani maili, niseme kama maili 10 anakuja kuchukua maji hapa Ndiwa. Tulitengenezewa maji hapa kwa muda fulani tu, kama mwaka moja tu tumesikia vizuri. Hadi sasa mwaka jana walitoa karibu milioni 3.8 hivi ya kutengenezea maji. Hiyo ilipotea kabisa, hatukuona eti imeenda wapi, imesambaa sehemu gani.
We are pleading and we ask the current government, the incumbent government, come here and help us. This drought is killing our people. Our cows are dying because of no water. How can we help these old people? Because, for example, if you look at it now, somebody can walk a kilometer, 15 kilometers for this water here.
Breakdown. The county government of Migori, through His Excellency Dr. Ochillo Ayacko, enabled us to allocate 2.713 million shillings for the project. And it's a continuous project because this is a huge project that started way back about 25 years ago. And we've been carrying out expansion. Unfortunately, we had a breakdown a few months back, and we have tried to carry out repairs But because the magnitude of the work is quite humongous, we are forced to allocate a budget.
Takriban vikundi 43 vinavyojumuisha wafugaji, wakulima, wavuvi na watunzaji mazingira kaunti ya Kwale vimepokea kima cha shilingi milioni 109 ili kuendeleza miradi yao. Fedha hizi zimetolewa kupitia ushirikiano wa serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kwale chini ya mradi wa maendeleo ya uvuvi na bahari. Gavana wa Kwale Fatuma Achani ameyataka makundi zaidi kujisajili ili yanufaike na fedha za mradi huo ambazo zitaendelea kutolewa kwa awamu. Walionufaika wamesema fedha hizo zitasaidia kuinua uchumi wa eneo hilo na kukwamua miradi iliyokwama kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha.
Basi acha nichukue fursa hii kumshukuru mwenye hapa aongee na wananchi, mwenyekiti.
Tunataka hiyo bottom up. Rais alisema sasa hivi ni bottom, ni bottom. Yule mvuvi pale chini, yule mwananchi pale chini, mfugaji yule ambaye yuko pale chini aweze kuiona hii pesa direct before haya mambo mengine yafanyike pale juu. Kwa hivyo najua ile awamu nyingine ambayo tunaingoja tumeifanyia changes. Kuna marekebisho ambayo tumeyafanya ili ile pesa iweze kumfikia yule mwananchi pale nyanjani.
Hizi pesa 109 million checks zake zita benefit almost 43 community groups, makundi 43 ambayo ita range from 1.5 million to 3 million.
Tukimaliza awamu ya kwanza, kuna uwezekano kwamba mnaweza mkapewa senti zingine mkaweza kupanua zile miradi.
Wale wote ambao wanasimamia pamoja na executive yetu ambayo tuko nayo, waupeleke mradi kwa uzuri, waupeleke vizuri, lakini pia wahimize ili vikundi viweze kupata na wafaidike kama vile ambavyo watakiwa kufaidika.
Tunakuza uvuvi wetu kwa jumla na mapato yaweze kuzidi, kwa sababu tunapohifadhi kule kwa mangrove, samaki huwa wanazaliana na kipato huwa kinazidi kwa kweli.
Wakati huo huo, serikali imeapa kupambana na wajenzi wasiofuata kanuni za ujenzi na mwishowe kupeana majengo ama mijengo ambayo ni hatari kwa usalama na kwa watumizi. Tangazo hili limetolewa wakati kuna msururu wa kubomoka kwa mijengo nchini ikilaumiwa kuwa wajenzi hao wanaharakisha ujenzi na kukiuka kanuni zake. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema serikali itaendelea na operesheni dhidi ya wanakandarasi sugu ambao hawazingatii sheria za ujenzi.
Tuwapigie makofi wakiwa wanaondoka. Asanteni sana Juja Women Dancers. Tuwapigie makofi jamani.
We want to make sure that we attain 100%. Our multi-agency team is already working between the Ministry of Interior and the Ministry of Education and CS. We are very grateful for the good work your officers are doing in making sure that we mop all the children to move to the next level of learning.
Kupitia mradi huu wa hii shule, hii ni njia moja ya kujenga uhusiano bora baina yetu kama idara ya polisi na wananchi ambao tunawahudumia. All the schools that have been established by our disciplined forces have continued to generate very good servants, public servants for this country by providing discipline from very early for our children. The schools established by the National Police Service, the Kenya Prison Service, the Kenya Defense Forces, all these schools have helped us in generating very, very, very good public servants who have served in very senior capacities in this country.
Na mtazamaji, nakomea hapo kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwako hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.